Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusu vita vinavyoendelea Israel na Palestina, kwamba Biden, rais wa Marekani, kuzuru Israeli huku mzozo wa Gaza ukiongezeka. Rais wa Marekani Joe Biden atadhuru Israeli siku ya Jumatano. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza kutoka Israel. Tangazo kwamba Rais Biden atazuru Israeli lilitolewa katika ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem baada ya mkutano wa saa 7 kati ya wanadiplomasia. Mkuu wa Marekani Antony Blinken na Waziri Mkuu Netanyahu Benjamin siku ya Jumatatu walisema Biden atapokea taarifa za kina juu ya malengo na mkakati wa vita vya Israeli wakati akitembelea nchi hiyo, Biden aliwaambia waandishi wa habari. Pia atasikika kutoka kwa Israel jinsi itakavyoendesha operesheni zake kwa njia ambayo itapunguza madhara kwa raia na kuruhusu msaada kuwafikia raia wa Palestina huko Gaza. Ziara ya Biden inawadia kwa mwaliko wa Benjamin Netanyahu ambao ni waziri mkuu wa Israel. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Kimataifa John Kirby anaanza mkutano wake na waandishi wa habari kwa kusema kuwa Rais Biden atawasili katika wakati mgumu katika mzozo kati ya Israel na Hamas atakapotua Tel Aviv, Israeli siku ya Jumatano. Malengo makuu ya Biden anaanza ni kuthibitisha tena mshikamano wetu na Israel na kuwezesha misaada kwa raia huko Gaza. Atajadili suala la usaidizi wa kibinadamu kwa njia ambayo hainufaishi Hamas. Kirby anasema baada ya safari ya Biden kutangazwa mwendo wa saa 3 za saa za Jerusalem. Wasiwasi wa usalama kwa safari ya Biden. Uamuzi wa rais wa Marekani kusafiri hadi Israeli haukuchukuliwa kirahisi, anasema Kirby. Hakushirikisha maelezo mengi, lakini alisema ni safari fupi sana. Biden atatembelea Tel Aviv kwanza kabla ya kwenda Amman. Wanadiplomasia wa Marekani waliozuru na wabunge wamelazimika kujikinga dhidi ya maroketi ya Hamasi iliyotua Israeli katika siku chache zilizopita. Hiyo ni taarifa kubwa ambayo imetoka katika jiji la Tel Aviv nchini Israeli kuhusu rais wa Marekani Joe Biden kuzuru katika taifa hilo ambalo machafuko yanaendelea kati ya Israeli na kundi la Hamas ambalo linatoka katika jiji la Gaza nchini Palestina. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali, mimi naitwa Mando kutoka Bongo5.